Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatucheki, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa, na jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. As I told you ni kwamba leo Zuchu alikuwa kupitia kipindi cha The Switch ya Wasafi FM na ni mengi sana ameweza kufunguka kuhusiana na yale maswali ambayo aliulizwa na watangazaji kupitia kipindi cha The Switch ya Wasafi FM. E bana, moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana ni jinsi gani ambavyo alipokea ile clip ambayo ilikuwa ikimhusu msanii Diamond Platnumz na Fantana madada kutoka kule nchini Ghana, ambapo clip ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii, ilikuwa ikimuonesha Diamond Platnumz na Fantana akikisi. Sasa ile ni moja kati ya clip ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa sikia kwa majibu ambayo Zuchu ameweza kuyajibu kutokana na swali ambalo aliweza kuulizwa kupitia kipindi cha The Switch ya Wasafi FM. Sasa Zuchu alisema hivi: nilipoona clip ya Diamond Platnumz na Fantana na busu kwa mara ya kwanza sikuamini na I was like what, kiukweli iliniumiza sana. So ili ni moja kati ya jibu ambalo Zuchu amelijibu na kudai kwamba aliumizwa sana kuona way ambavyo Diamond Platnumz anaonekana akiwa na kisi na mwanadada Fantana kutoka kule nchini Ghana. Lakini moja kati ya swali jingine ambalo Zuchu aliulizwa kupitia kipindi hicho hapo ni kwamba unalizungumziaje kuhusiana na lile kisi ambalo ulionekana ukimpiga Diamond Platnumz wakati unamsindikiza airport akielekea kule nchini Canada kwa ajili ya show zake ambazo zinatarajiwa kufanyika leo na siku 4 takriban kule nchini Ghana. Lakini Zuchu alijibu hivi, Zuchu jibu ambalo alijibu ni kwamba nilimbusu Diamond Platnumz kama rafiki yangu na hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yake na msanii Diamond Platnumz. Hasa ni kama vile Zuchu anawafungua watu wale ambao wanaamini kwamba yupo katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz na kushare experience yake kwamba lile busu lilikuwa ni busu kama vile ambavyo unamuishi rafiki yako wa karibu sana. Lakini nyingine ambalo Zuchu aliulizwa kuhusiana na interview ambayo alipiga na Wasafi ni ili hapa kuhusiana na experience yake kupitia game la mziki wa Bongo Flava, ambapo Zuchu anadai kwamba kupitia kipato ambacho akipata kupitia mziki wa Bongo Flava ilimfanya for the first time akapanga nyumba na kulipa kodi takriban milioni 107. Ebaya, ni kitu kikubwa sana ambacho Zuchu anakikumbuka na anakifanya, lakini pia ni moja kati ya mafanikio ambayo ameyapata kupitia game la mziki wa Bongo Flava. Lakini jingine ambalo aliulizwa na kushare experience yake ni kuhusiana na ndinga ambayo anamiliki na kudai kwamba ndinga ambayo anamiliki ambayo ina thamani ya Tanzania shillings milioni 177, milioni 170 ni kitu cha kawaida sana kwake kutokana na mpunga ambao anauingiza kupitia harakati za game la mziki wa Bongo Flava. Ebana, kubwa ambalo linafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, Zuchu ni kama vile amefunguka mengi kuhusiana na yale mahojiano ambayo alikuwa akifanyiwa na kipindi cha Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, ambapo amefunguka mambo mengi mengi kuhusiana na yale ambayo ameweza kuuliza. Ebana, for more details join us kupitia BinaTv. Mimi ni Jackson Jambele Busy Man na kuweka safi kabisa.